Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo hii leo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizindua mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika unaojikita kwenye kuwasambazia umeme wa Afrika milioni 300, ambapo kwa sasa Tanzania inazalisha megawati 3,000 za umeme, ambapo mkakati ni kuzalisha megawati 2,000 zaidi kutoka kwenye vyanzo vingine vya umeme.
Wa nishati safi ya kupikia. Inakadiriwa watu 950 barani Afrika wanakosa nishati safi ya kupikia. Hali hii inaligharimu sana bara letu na inahusishwa na kuongezeka kwa umaskini, vitishio vya kiafya, uharibifu wa mazingira, kuongezeka kwa uzalishaji wa kaboni, kupotea kwa bioanuwai na kukosekana kwa usawa wa kijinsia. Nchini Tanzania, utegemezi wa kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia ni zaidi ya asilimia 90. Hatuwezi kupuuza madhara na gharama kubwa ya kutumia kuni na mkaa, hasa kwa afya na ustawi wa wanawake na wasichana. Katika kukabiliana na hili, Tanzania tumeweka mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia unaolenga kupandisha kiwango cha matumizi ya nishati safi ya kupikia toka asilimia 10 ya sasa hadi asilimia 80 ifikapo mwaka 2034. Mpango mahususi tunaozindua leo utasogeza karibu kufikia lengo hilo.
Kwa upande wake, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Akinwumi Adesina amesema Benki ya Afrika na Benki ya Dunia zitachangia kiasi cha dola milioni 40, huku Benki ya Afrika ikitoa dola milioni 18.2 na ya Dunia ikitoa dola bilioni 22 ili kufanikisha miradi mbalimbali ya umeme katika bara la Afrika. Wakati Rais wa Benki ya Dunia Ajay pia amesema wadau wengine wakiwemo Benki ya Kiislamu yenye makao makuu yake nchini Mauritania ikitoa dola milioni 2.6 na mfuko wa OPEC ukitoa kiasi cha dola bilioni 1.
Will commit $40 billion towards Emission 3
Sisi Benki ya Maendeleo ya Afrika na Benki ya Dunia tumetenga dola bilioni 40 kama kianzio cha kutekeleza mpango huu.
with $18.2 billion from the African Development Bank and $22 billion from the World Bank Group.
Tutapata
And Ajay will talk about that when he comes on board.
tutakuwa na dola bilioni 22 kutoka AFDB na dola bilioni 28 kutoka Benki ya Dunia.
It is an unprecedented alliance. Thank you very much, Ajay. We couldn't have done this without you. Thank you so much.
Asante sana Ajay.
Is expected to only offer jobs to 150 million of these, leaving 3 out of every 5 young people without the opportunity of a job, which gives you not just earning, but dignity.
Ataingia kwenye kundi la nguvu kazi watakaokuwa wanatafuta ajira, na naamini watakuwa miongoni mwa mamilioni ya wananchi wa Afrika ambao watahitaji fursa za ajira kwa ajili ya kuleta na kuimarisha ustawi wao.
And I think if Africa is to achieve its objectives of taking advantage of its
Naamini Afrika
Kwa upande wake, Rais wa Mauritania Mohamed Ould Ghazouani amesema uwekezaji katika sekta binafsi unahitajika kwa kiasi kikubwa ili kuinua miradi katika bara la Afrika na kuweza kutatua changamoto mbalimbali za nishati. Lisungu
Upande mwingine, Umoja wa Afrika umeendelea kutoa fedha na kuhakikisha kuna uanuwai wa washiriki wanaotoa nishati safi ya bei nafuu kwa watu ili iweze kuwafikia wengi.
أن تتوفر بالكمية المطلوبة لكل الأفارقة طاقة نظيفة آمنة مقبولة التكلفة. وعلى ضوء هذا الهدف الإفريقي المشترك يبرز البعد الحيوي والأهمية البالغة.
Na
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.